Gari zao, number plates zote, where they hide, how they move, how they convey the messages to him, na vile waua wana implement zile mission zao, everything nimepeana, ambapo itakuwa neutralized from any hour from today. Mtasikia watu wanaokotwa one by one ambao wakikuwa wamefanya vitendo ya kumaliza witnesses, ya kumaliza nini, ya kufanya hiyo njama, na wale mercenaries ambao wako huko, ni vizuri nimepeana majina ambao wako ready hata wenyewe kuongea. So kila kitu nimepeana, ambapo sasa tunangojea DCI afanye investigation yake na Wakenya wajue na maisha ya rais wetu ikuwe salama.
Na labda wewe ulijuaje hizi vitu? Swali la kwanza. La pili, wamekuachilia hivyo tu uende, kuna kitu kingine ambao unafanya?
Nilikuwa nataka niseme kwa nini nilifanya, na hiyo nimepeana everything I've given whoever is involved. Kwa hiyo maneno yote, wahusika wote ambao utapata hata makanisa wako involved. It's a big big thing. Msiangalie ni kama after vile investigation itaanza ndio mtajua kweli this thing is big and it's starting now. Nafikiri hata saa hii imeanza. It is a big international thing ambayo siwezi kuongea sasa maneno mengine, ni hiyo tu.
Mbona ulichukua muda mrefu kabla ya kuja kuripoti? Ukangoja siku 5 hata kutamka hii maneno.
Hiyo mtasikia ni nini, ukweli utajulika. Who are involved, who are they, what were their plans? Ujue mimi kile nataka sasa iko kwa mkono ya mwananchi na kuna iko kwa investigators wanaangalia, so waangalie na wapatie Wakenya nini inafanyika. Wahusika wote washikwe, they must be arrested. Hakuna mtu ambaye yuko na immunity dunia hii, hata kama yuko kwa shimo atolewe. So security yangu nimemwambia, na all the witness wote hapa locally na internationally, they are ready to come and testify, they are ready to come and give all everything they have kwa DCI.
How many are the witnesses and mercenaries?
You'll see them, mtaona. I can't say.
Na hujatuambia wamekuachilia uende tu hivyo, no case.
Case forward. I think I was nimekuambia ukiangalia vile iko and that's what I've given them. Whatever information niko nayo nimepeana. Kila kitu ndugu yangu. Just wait and see.
Okay, I'm asking that because
Ngoje, ngojeni, ngoja muone. Nimepatia DCI kazi yake afanye. Tumpatie nafasi afanye.
okay, so hawakuzuii popote kukupeleka mahali kukuletea, so unaenda tu nyumbani.
Why? I've given them all the report. Nimepatia DCI report yote.
Yeah.
Yeah.
Mheshimiwa.
Yeah.
Huofii maisha?
Huh?
Huofii maisha yako?
Let them try.
Yeah.
Let them try.
Haya, asante.
Let them try. Yeah.
Mheshimiwa, swali moja mimi labda kuunganisha. Unajua umesema huu ni wakati wa siasa.
Huh?
Huu ni wakati wa siasa. Alafu sasa hiyo vile umeweza kusema huu ni wakati wa siasa. Mtu anasema labda mtu ameamua
Mbona ulingoja mpaka saa hii time ya siasa leo?
Mimi sisimami. Mnanisikia vizuri?
Ndio.
Yeah. So mimi ni Mkenya na ni haki yangu kusema na kupeana report kulingana na vile rais yangu, maisha ya rais yangu, usalama wake ni juu yangu. Ndio sababu wimbo wa taifa huko, tukwe wazalendo. That's all.